Kutoka kwa opponent wetu, lakini pia uhitaji wa alama tatu kutoka kwa Coastal Union. Lakini ukiachana na hiyo, ni vuta ni kuvute ya performance ambazo zimeonekana kwa miaka hivi karibuni baina ya vilabu vyetu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake. Kihistoria hakukuwahi kuwa na mchezo rahisi kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club au kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Haijalishi unachezwa Dar es Salaam, unachezwa Tanga, unachezwa Arusha au unachezwa popote pale. Kwa hiyo hiyo ni moja kiashiria kwamba utakuwa ni mchezo wa aina yake. Lakini kitu cha kujivunia kwetu sisi kama wana Mangush na Coastal Union ni top performance ambayo tuliionyesha katika mchezo wa awali ambao tulikuwa ugenini kule Dar es Salaam KMC, ambayo tulifanya super comeback ya mabao mawili na tukaondoka na sare ile ambayo ilitupa alama moja ugenini dhidi ya Simba mechi ya awali. Ahadi ya wanamangush kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji ni kuwaonyesha wanamangush kile ambacho walikifanya KMC Complex kule dhidi ya Simba hakikuwa kwa bahati mbaya. Kwa sasa kinapaswa kwenda mbali zaidi. Malengo na target yetu ni kumaliza moja kati ya nafasi nne za juu. Hatuwezi kumaliza moja kati ya nafasi nne za juu kama tunapoteza baadhi ya michezo. Moja katika michezo hiyo ni mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wachezaji wetu wameapa kufia uwanjani, wameapa kuvuja jasho na damu kuhakikisha tunaondoka na alama tatu bila kujali nani ambaye yuko mbele yetu kwa sasa. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama na wanamangush popote pale walipo, kwanza tunawalika wao, lakini pia jambo kubwa na la msingi ambalo tunakwenda kulifanya kesho, mara baada ya mchezo huu tutarudi sasa kwenye michezo yetu ya nyumbani CCM Mkwakwani. Kwa tunaondokaje Arusha? Wanamangush tukasema hatuwezi kuondoka vivi, lazima tuwape wana Arusha zawadi kubwa. Zawadi yenyewe ni kuwaletea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huu mchezo tunaudedicate kwa wana Arusha. Kila ambaye ni mwana Arusha ajue kabisa mchezo huu ni maalum kwa kumpa heshima yeye. Kwa hiyo tujitokeze kwa pamoja kwenda kupokea zawadi hii ambayo wanamangush tumeitoa, lakini pamoja na hayo tunatakiwa kujenga heshima kama wana kanda ya kaskazini. Hiyo heshima tunaijengaje? Tunategemea sana uwepo wa wana Arusha katika mchezo huu kwa ajili ya kutusupport dhidi ya mchezo muhimu, dhidi ya mchezo mgumu, na pia tukiondoka tukiwa tunaacha alama hiyo ya ushindi, furaha, lakini pia tukiwa tunavuruga mipango na malengo ya kila adui yetu.